Mwaka 2018 nilishiriki kwenye tamasha la urithi wa utamaduni wa Tanzania lililofanyika jijini Dodoma kumwakilisha mpendwa wetu hayati Rais Dr. John Pombe Magufuli, wakati ule akijulikana kwa jina la Kile Kangano. Na nakumbuka siku ile na mimi mlinipa jina la Kilela Mhina, likimaanisha mama mlezi wa wanyonge. Mwaka 2019 nilifungua tamasha la 4 la sanaa la utamaduni la Afrika Mashariki. Hivyo leo ni mara yangu ya tatu kuwa kwenye tamasha la utamaduni. Katika risala iliyosomwa nimesikia leo nimeitwa jina jingine, na jina hilo ni Hangaya, likiwa na maana kwamba ni nyota au nyota inayong'ara hivi. Nashukuru sana Umoja wa Machifu na Watemi kwa kunipa jina hili zuri sana, na namuomba Mwenyezi Mungu anijalie niendane na jina hili, niwe kweli nyota inayong'ara. Kung'ara huku kusiwe kuning'arisha mimi tu, unisaidie pia ning'arishe nchi yangu. Namuomba Mungu anisaidie hilo. Nawashukuru sana kwa heshima hiyo kubwa mlionipa. Aidha, nawashukuru kwa maneno yenu mazuri ya kunitia moyo katika kuliongoza taifa letu. Wabeja sana. Mheshimiwa Waziri, waheshimiwa watemi, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, Baba wa Taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kusema, na hapa namnukuu, alisema utamaduni ni kiini ama roho ya taifa lolote. Taifa lisilo na utamaduni ni sawa na mkusanyiko wa watu wasio na roho. Hii ni kwa sababu utamaduni ni mojawapo ya mambo muhimu yenye kutambulisha taifa. Mathalani, lugha ya Kiswahili ni moja kati ya utamaduni wetu wa Tanzania unaotutambulisha kama taifa. Zaidi ya hapo, utamaduni unasaidia kueleza historia, mila pamoja na desturi za jamii ama taifa husika. Aidha, utamaduni unasaidia kulinda au kutunza, kuendeleza na kurithisha maadili kutoka kizazi kimoja hadi kingine. Ni kwa kuzingatia hilo, napenda kutumia fursa hii kuwapongeza viongozi wa Umoja wa Watemi wa Usukuma kwa kuandaa tamasha hili la utamaduni kwa niaba ya Umoja wa Machifu wa Tanzania. Ni imani yangu kwa kupitia tamasha hili Watanzania wamejifunza tamaduni, mila na desturi mbalimbali za kabila la Wasukuma. Lakini zaidi ya hapo, naamini tamasha hili litahamasisha makabila yote ya Tanzania kutangaza tamaduni, mila na desturi zao. Ningependa kusikia mwakani mkoa mwingine, machifu wengine wanafanya tamasha katika mkoa fulani na kutuonesha mila na desturi, na matamasha haya yakazunguka kila mkoa ili Watanzania tukajua mila na desturi zetu za kila mkoa, za kila pembe ya Tanzania. Na kama mnavyofahamu, mbali na faida za utamaduni nilizozitaja, katika dunia ya sasa utamaduni ni biashara na pia ni chanzo kikubwa cha mapato. Hii ni kwa sababu utamaduni ni kivutio kikubwa cha utalii. Kwa nchi za wenzetu hususan za Asia, bara la Asia na Mashariki ya mbali kama China, Japani, Thailand na Indonesia, utamaduni ni kivutio kikubwa cha watalii. Hata hapa karibuni kwa wenzetu Ethiopia, utamaduni umekuwa kivutio kikubwa cha utalii. Nasi hatuna budi kufuata njia hiyo. Hivyo basi, na sisi tuelekeze nguvu zetu katika kukuza utalii wa kiutamaduni. Niliwahi kusikia kuwa moja ya mambo yanayofanya nchi yetu ipokee idadi ndogo ya watalii Na watalii wengine wanaokuja kuto kurudi tena nchini kwa mara nyingine ni kuwepo kwa wigo mdogo wa shughuli za kitalii. Utalii wetu umejikita zaidi kwenye maliasili, wanyamapori, misitu, fukwe, milima na mambo mengine. Na hii pia inachangia watalii wanaokuja nchini kukaa siku chache. Idadi ya siku ambazo watalii hukaa nchini ni ndogo mno, lakini tungekuwa na matamasha ya aina hii wangezunguka na kuona na kujifunza. Na hii ndiyo maana serikali imejipanga kuhakikisha inapanua wigo wa vivutio vya utalii, ukiwemo utalii wa utamaduni. Na katika hili, kama mnavyofahamu, takriban wiki nzima sasa au zaidi nimekuwa nikizunguka kuandaa programu ya kuandaa filamu ya kutangaza fursa na vivutio mbalimbali vya kiuchumi hapa nchini kwetu, lakini pia kiutamaduni na mambo mengine. Tulianza kule Zanzibar, jana tulikuwa kule Ngorongoro, Manyata na kuonesha utamaduni wa Masai, na leo tuko hapa kuonesha utamaduni wa kabila la Kisukuma. Na zoezi hili ni endelevu. Kama ametambulishwa hapa mkuu wa timu ambayo inapita kuchukua hivyo vivutio vyetu, na mtaona wageni wengi wameshughulika kuchukua tamaduni zetu na kuchukua tamasha hili ili waweze kwenda kuweka kwenye filamu. Tamasha hili nalo tulitangaze ulimwenguni na wale wa ulimwenguni wavutike kuja kwetu. Na kama nilivyosema, zoezi hili ni endelevu. Tunakusudia kutangaza fursa zote za kiutalii wa utamaduni tulizo nazo. Kama mnavyofahamu, nchi yetu ina utajiri mkubwa wa utamaduni. Tuna kabila zaidi ya 120, kwa tutazihamasisha kuonesha tamaduni mbalimbali. Mheshimiwa Rais, waheshimiwa watemi, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, katika risala yake kiongozi wa Umoja wa Watemi wa Usukuma na kwa niaba ya Umoja wa Machifu Tanzania amewasilisha baadhi ya maombi na kutaja changamoto zinazowakabili katika kutekeleza shughuli zao za kila siku. Miongoni mwa mambo hayo yaliyowasilisha ni ombi la kutambuliwa rasmi Umoja wa Machifu wa Tanzania, lakini pia umoja huo kupata usajili na kupatiwa eneo kule Dodoma ili kuanzisha ofisi na miradi itakayowezesha umoja huo kujiendesha kiuchumi. Ameeleza pia changamoto ya kupoteza umiliki wa majengo na upatikanaji wa nyara za serikali kwa ajili ya kuzitumia kwenye shughuli za kila siku. Changamoto nyingine zinazohusu ubovu wa miundombinu kwenye vituo vya makumbusho, kuvamiwa kwa maeneo ya himaya za jadi na utata wa umiliki wa kiwanja cha michezo hapa Kisesa. Waheshimiwa machifu na watemi, maombi na changamoto hizi zote ni za msingi na serikali tumezipokea. Nataka niwaarifu kuwa serikali imeanzisha mfuko wa maendeleo ya sanaa na utamaduni, ambapo kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu mfuko tumeupatia bajeti ya shilingi bilioni 1.5. Aidha, hivi sasa tupo kwenye mchakato wa kuandaa sera mpya ya utamaduni itakayoendana na mazingira ya sasa ya dunia, lakini itakayolinda maadili yetu. Na niagize wizara katika maandalizi, mchakato wa maandalizi wa sera hii, lazima tupate maoni kutoka kwa watemi na machifu wetu. Maoni yao yaingizwe kwenye sera hii ili tuendeleze utamaduni wetu. Na ni imani yangu kuwa hatua hizi zitasaidia kulinda, kuenzi, kukuza na kuendeleza utamaduni wetu. Waheshimiwa machifu na watemi, leo tumekutana hapa kwa ajili ya tamasha hili.
Lakini katika kuendeleza mpango wangu wa kukutana na makundi mbalimbali, kundi la machifu bado sijakutana nalo na ni kundi muhimu. Hivyo basi najipanga nikutane nanyi ili tuweze kujadili changamoto zote, jinsi tutakavyoweza kuzifanyia kazi na mipango yenu ya baadaye. Najipanga tuwe na mkutano huo. Mheshimiwa Waziri, waheshimiwa wananchi, mabibi na mabwana, tumekutana hapa kwa ajili ya kuhitimisha tamasha la utamaduni. Hivyo basi, kabla sijahitimisha hotuba yangu, nitumie fursa hii kutoa wito wangu wa kuandaliwa kwa matamasha kama ilivyosema kama haya ili kutangaza tamaduni, mila na desturi zetu wa Tanzania. Vile vile kupitia kwenu watemi na machifu na wasi viongozi wa kimila kote nchini kuendelea kusimamia maadili mema kwenye jamii. Na wasihi pia muendeleze kushirikiana na serikali katika kudumisha amani na usalama nchini na hasa katika kusuluhisha baadhi ya migogoro kwenye jamii zetu.